Mwamba kabisa ndani ya kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids wa kumuita Kibu Dennis Mkandaji, mchezaji ambaye ameonekana kuwa katika ubora ule ule katika mechi za kimataifa ndani ya kombe la shirikisho Afrika. Anatajwa kwamba kuwa kwenye hesabu za mabosi kutoka timu mbalimbali Afrika ambazo zinahitaji saini yake kwa sasa. Ipo wazi kwamba Simba imetinga hatua ya robo fainali katika kombe la shirikisho Afrika, ambapo Kibu Dennis katika mchezo wa kutafuta nafasi ya kwanza uliochezwa uwanja wa Mkapa dhidi ya Constantine alifunga bao moja, huku bao jingine likifungwa na Leon Liateba. Katika anga la kimataifa amekuwa kwenye ubora usiochuja, jambo ambalo limefanya timu nyingi kumtazama kwa jicho la upekee. Kibu aliongeza mkataba ndani ya kikosi cha Simba, ambapo ilikuwa inatajwa kwamba watani zao wa jadi Yanga walikuwa wanahitaji kuinasa saini ya nyota huyo, lakini mwisho wakasepa na kiungo wa kazi Clatous Chota Chama ambaye yupo ndani ya kikosi cha Yanga. Katika anga la kimataifa kwenye kombe la shirikisho Afrika, Kibu Dennis alifunga kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa mabao mawili kwenye mchezo wa kimataifa, ambapo aliwafunga Faksene, na miongoni mwa bao ambalo alifunga ni lile la jioni lililoipa pointi 3 Simba katika mchezo uliokuwa na ushindani mkubwa. Taarifa zinaeleza kuwa Kaizer Chiefs inamtazama kwa ukaribu nyota Kibu Dennis ikiwa inahitaji kuipata saini yake, ambapo mabosi wa Simba nao wameanza kufanya mazungumzo naye ili kuboresha mkataba wake kwa nyota huyo ambaye ni chaguo la kwanza ndani ya kikosi cha Simba kinachonolewa na Fadlu Davids. Ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Kibu Dennis amecheza jumla ya mechi 11 kati ya 15 akikomba dakika 794, hajafunga wala kutoa pasi kwa msimu wa 2024-25. Tusubiri na tuone kipi ambacho kitatokea kwa mkandaji Kibu D. Atasepa ndani ya kikosi cha Simba kwa dau la shilingi ngapi, ama ataongezewa mkataba ndani ya kikosi hicho ambacho kinapambana kufikia malengo yake kwa msimu 2024-25. Sauti ya Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.